Yes, hali gani mtazamaji wa Nyavuni TV? Mimi hapa ni Chambo JR na hii hapa ni Nyavuni aka Kipa la Mkoa. E bana, kama ilivyo ada kukupa za kispoti pamoja na entertainment. Moja story ambayo imeweza kuwastaajabisha watu wengi ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki ambaye ameweza kuweka wazi kwamba ataendelea kusalia viunga vya Jangwani pamoja na Twiga pale kwa kandarasi ya miaka 2 siku ya jana. E bana, leo Stephane Aziz Ki tumeweza kujua kwamba kuna ujanja umetumika kumbakisha Bongo. Unajua akili kubwa na maarifa mengi sana yametumika kwa injinia Hersi Saidi, na hiyo imekuja leo baada ya kuonekana Aziz Ki ametekwa na penzi zito la mwanadada mrembo mlembwende Hamisa Mobetto, na hii hapa imekuja baada ya Aziz Ki kuposti video akiwa na mrembo huyo akionekana hapo kwenye penzi zito kweli kweli. E bana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hii imekuwaje na imekaaje kaaje. Sasa iko hivi kwamba inasemekana kwamba injinia Hersi Saidi alimtumia mwanadada huyo kuwa kama chambo ili kumbakisha nyota huyo, kwa sababu nyota huyo imeshangaza watu wengi kwa kuhitajika vilabu vingi barani Afrika na vyenye nguvu kuliko hata Dar es Salaam Young Africans. Kwa mfano timu kama Mamelodi Sundowns na vilabu vingine kama CR Belouizdad ambao wametangaza mshahara wa milioni 90, lakini watu wakawa wanajiuliza why Aziz Ki ameacha kwenda kwenye vilabu hivyo na amesalia hapa da. Watu wengi wakasema kwamba engineer ameweka mzigo kiasi gani uliomshawishi Stephane Aziz Ki kuacha ofa kubwa za kwenda Arabuni ama si kwa nani South Africa na kubaki hapa Tanzania. Sasa leo imethibitika kwamba kuna mrembo ambaye bwana ndo anamfanya Aziz Ki aendelee kubaki hapa nchini. Na hii hapa habari na penyezea ipo kwenye akaunti ya Stephane Aziz Ki, amemposti mrembo mwanadada Hamisa Mobetto. Mimi naye hatuwezi kujua kwamba nini kitaendelea, lakini usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment, alafu kitufikia nyingine utakuwa wa kwanza kuipata. E bwana, mimi hapa ni Chambo JR, hii hapa ni Nyavuni TV, tukutane another time.